بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى tumekutana tena katika darasa zetu za baada salati dhuhur, ikiwa leo ni ya dhuhuri ya siku ya Jumanne, يوم الثلاثاء 18 ya mwezi 18 katika Ramadhan al-Mubarak mwaka 1446 Hijiria, tukisoma kitabu hiki An-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhan 30 darsan, na leo biidhnillah tunaingia darasa ya 12. Qala al-muallif حفظه الله تعالى: الحادي عشر. جيد. توجيهه صلى الله عليه وآله وسلم لمن وقع منه الجماع في رمضان، maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa yule ambaye imetokea kwake yeye jimaa, tendo la ndoa, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Alhadi ashar, darasa ya 11 ambayo ndio darasa yetu ya leo. Tawjihuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liman, kwa yule ambaye wakaa minhu aljima'u, kumetokea kwake yeye kufanya jimai, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, katika mchana, yani mtu aliyeshiriki tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhan. Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakoje kwa mtu kama huyu? An Abi Hurairah qal jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqal halaktu. Qal wama sha'nuka? Qal waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan. Qal tastati'u tu'tiqu raqabatan? Qala la. Qal fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain? Qala la. Qal fahal tastati'u an tut'ima 60 miskinan? Qala la. Qala ijlis. Fajalas. فأتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعرق فيه تمر، والعرق المكتل الضخم. قال خذ هذا فتصدق به. قال أعلى أفقر منا؟ فضحك النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى بدت نواجذه. قال أطعمه عيالك. رواه البخاري. طيب، مسألة haya ya kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani kwa mtu ambaye saumu inawajibika juu yake, awe ni mwanamke au ni mwanaume, yametolewa maelekezo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia hadithi hii ya Abi Huraira. Kwanza ni jambo lisilofaa, aljima'u fi nahar Ramadhan liman yajibu alayhi saum haram, kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani kwa yule ambaye kunawajibika juu yake kufunga, hilo jambo ni la haramu. Na ikitokea mtu amelifanya jambo hilo, basi ajue kwamba ameibatilisha saumu yake. La kwanza hilo, saumuhu batil wa alayhi alqada, saumu yake imebatilika na ni juu yake kuja kuilipa katika masiku mengine. Al-amru thani alayhi al-kafara, jambo la pili juu yake pana adhabu, atakiwa atoe kafara kwa kosa kubwa ambalo amelifanya katika Ramadhani. Na kafara hiyo ni afanye moja katika mambo matatu.
mpangilio wake. Ikiwa analiweza la kwanza asikimbilie la pili, ala sahih. Moja katika hayo matatu ambayo ndio la kwanza ni kumwacha mtumwa huru. Ikiwa analiweza hilo alifanye, limemshinda hilo afunge miezi miwili mfululizo pasi na kuacha siku yoyote hapo katikati, Allahumma illa kwa udhuru. Jambo la tatu, ikiwa hili la pili limemshinda, ni kuwalisha maskini 60 wakashiba, na ni kuwapa mlo mmoja tu, imma sabuh wa imma ghada wa imma asha, atachagua yeye. Ni kuwapa mlo mmoja wa nguvu, ima akawapa mlo wa asubuhi au akawapa mlo wa mchana au wa jioni, washibe kisawasawa 60 maskini wale wenye kujua kula, si ndio? Naam. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqal, akasema huyu mtu, halaktu, nimeangamia mimi. Maana alijua amefanya kosa kubwa. Qal wama sha'nuka, na nilipi jambo lako, una nini wewe? Qal, akasema huyu bwana, waqa'tu ala imraati fi Ramadhan, nimemuingilia mke wangu katika Ramadhani, nimefanya tendo la ndoa hii mchana wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam moja kwa moja akaanza kumtajia adhabu. Qal tastati'u tu'tiqu raqabatan, je, unaweza kumwacha huru mtumwa? Qala la, yule bwana akasema siwezi. Qal fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, na je unaweza kufunga miezi miwili hali ya kuwa ni yenye kufuatana? Qala la, akasema siwezi. Shurahu alhadith wanasema alikuwa na udhuru wa kutokuweza kufunga miezi miwili mfululizo, kama vile alivyokuwa na udhuru wa ufakiri wa kushindwa kumpata mtumwa. Na ndiyo maana Mtume alayhi salam alimkubalia, kwa sababu aliyakinisha kwamba hadha ar-rajulu ma'dhur, hili aliwezi, ana udhuru, ima katika maradhi au katika ziada ya shahwa. Ikiwa huu mwezi mmoja umenishinda nikajikuta nimemparamia mke, haya miwili na mengineyo ambayo wanawachuoni wanasema. Akasema la, siwezi. Qal fahal tastati'u an tut'ima 60 miskinan, na je unaweza kuwalisha masikini 60? Qala la, akasema hapana, siwezi. Maana alikuwa ni mtu fakiri, hana kitu, ni fakiri mwenye kutajika katika mji. Sasa yote matatu hayawezi. Wala shaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza kwa wahi, na mtu hawezi kusema uongo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akabakia salama, hasa kwenye mambo ya dini. Mtume alayhi salam kumkubalia huyu bwana kwamba siwezi, siwezi, siwezi ni ushahidi kwamba hawezi kweli. Mtume alayhi salam amethibitisha kwamba hawezi, na sio ukajisingizia wewe sasa. La. Qala, Mtume akamwambia ijlis, basi kaa hapo, kaa tulia. Fajalas, yule bwana akakaa. Fautiya an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi'araqin fihi tamrun, na akaletewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jumu. Mnalijua jumu nyinyi? Akaletewa jumu fihi tamrun, kuna ndani yake tende. Ni vikapu vile vya kusukwa kwa majani, wakitumia majani ya mitende, na sisi huku tunatumia ukili au ukindu. Suka kapu lako zuri kabisa. Kwa hivyo akaletewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam shehena ya jumu, ikaleta sadaka, ndani yake pana tende. Ndio anasema wal araqu, hiyo al araqu al miktalu al-dhakhmu, ni kapu kubwa, jibebea kubwa. Wal araqu, na al araq maana yake Almiktalu aldhakhmu, ni kapu kubwa, ndio alaraq. Qal, Mtume akamwambia yule bwana, khudh hadha, lichukue hili, fatasaddaq bihi, na ukatoe sadaka kwa kapu hili la tende. Khudh hadha, chukua hili kapu, fatasaddaq bihi, na ukatoe sadaka kwalo. Si huna kitu. Mtume alayhi salam anampa sasa, anamsaidia katika kheri, anamtolea kwa niaba yake kwa ile mali ya sadaka iliyoleta kwake. Qal, yule bwana akasema, a'la afqara minna, je, juu ya aliyefakiri kuliko sisi? Yani nikatoe sadaka juu ya aliyefakiri kuliko sisi. Bimaana hal man huwa afqar minna, ndio maana je, kuna aliyefakiri zaidi kuliko sisi? Yule bwana anasema a'la afqara minna, je, juu ya aliyefakiri zaidi kuliko sisi? Kwani yupo? Kuna mtu katika mji anatushinda ufakiri mpaka tukampe sadaka? Kwa maana kama ni fakiri mimi ndio kiboko yao. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akacheka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatta badat nawajidhuhu, mpaka yakadhihirika magego yake, yale meno yake ya ndani yakadhihirika alivyofurahi kwa hichi kibwagizo. Pia sadaka hizi uchukue wewe pia, jambo la furahisha. Qala, Mtume akasema, Mtume alikuwa ni rahimu, at'imhu iyalak, walishe, nenda kawalishe sadaka hiyo ya tende familia yako, kailishe familia yako, watoto wako na watu wako. Rawahu al-Bukhari, wa hadithi hii kaitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Hadithi hii ndiyo asli ya kuwajibisha al-kafara, adhabu kwa mtu aliyemuingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani. Na wanawachuoni wanasema, na hii ndiyo kauli ya wengi na ndiyo kauli iliyoungwa mkono na dalili zilizokuja, kwamba kafara hii inawajibika zaidi kwa mwanamme pasi na mwanamke, kama vile zilivyokuja hadithi za kutoa kafara, hakushirikishwa mwanamke wala hakutajwa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafahamu kwamba hili tendo limefanyika kwa ushirikiano, na huyu bwana akasema waqa'tu ala imraati, kwa hivyo ni mwanaume peke yake pasi na mwanamke. Na wanasema na hasa mwanaume ndio mwenye kulisimamia jambo hili, ndio dereva wa jambo hili. Akisema gari alipaki hakuna safari, yeye ndio msimamizi na ndio dereva wa jambo hili. Baadhi ya wanawachuoni wanasema la, na mwanamke ataingia ikiwa aliridhika na lile jambo, alivyoambiwa tutusafiri, tayari ashatafuta begi, tafuta begi, tia nguo tayari zamani, anawahi. Akaonyesha ule almutawaa, kutoa ushirikiano katika jambo. Ikiwa atafanya hivyo naye atahusika, au ikawa sababu ya ili tendo ni yeye, yeye ndo akalihitajia kwa kung'ang'ana, kila ukimtafadhalisha, wakati huu sio, sisi tumefunga tufanye subra, yeye anang'ang'ana. Ili hutokea wakati mwingine ikawa yeye ndiyo sababu na ndiyo king'ang'anizi, itamhusu. Hiyo ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni kwa mwanamke anaweza akahusika kwa muongozo huo unaotolewa. Shekhe anasema kama kawaida, faya ayuha alabd, ewe mja wa Allah, ihdhar kulla alhadhar, tahadhari kila tahadhari, kwa maana tahadhari kwa kuchukua tahadhari zote. Ihdhar kulla alhadhar, tahadhari kwa kuchukua tahadhari zote, min intihaki hurmata nahari Ramadhan, kutokana na kuliingia zuio, min intihaki hurmata nahari Ramadhan, kutokana na kuliingia zuio la mchana wa Ramadhani, bilwuqu'i fil jima'i, kwa kuingia katika tendo la ndoa, kwa kujamiana katika mchana wa Ramadhani. Tahadhari sana, li'annahu halakun, kwa sababu jambo hilo la jimaa, la kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, halakun, ni maangamivu. Wa huwa a'dhamu almufattirat wa ashadduha, na ndiyo lililokuwa kubwa zaidi katika mambo yenye kufunguza na ndiyo baya zaidi kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Waljima'u huwa ashaddu intihakin lisawm, na jimaa, tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, nasisitiza mchana mchana, kwa sababu usiku mwagika unavyotaka, albabu maftuh, hata kama ukifanya ndio futari, shauri yako. Waljima'u, na jimai, huwa ashaddu intihakin lisawm, ndiyo hujuma mbaya zaidi kwa funga. Kama kuna hujuma ambayo inafanywa kwenye saumu, ni wewe kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Umefanya hujuma kubwa, umeliingia katazo kubwa. Fantabih li nafsik rahimakallah. Sheikh anasema sasa zindukana kwa ajili ya nafsi yako akurehemu wewe Allah. Thaniyan, lakini jambo la pili anasema idha jama'ta zawjataka fi nahar Ramadhan amdan biduni udhur, na pindi utakapomuingilia wewe mke wako fi nahar Ramadhan, katika mchana wa Ramadhani, amdan, kwa makusudi, biduni udhurin, pasi na udhuru. Inawezekana kweli ukamuingilia mchana wa Ramadhani kwa udhuru, kama lile swali la ndugu yetu Eid kwamba ikawa tumesahau wote wawili, mume na mke wamesahau kama ni Ramadhani, wakavurugika hapo, wanamaliza dodo, kumbe mwezi mtukufu jamani, salala. Inawezekana hiyo. Sheikh ameweka kaidi hapa, idha jama'ta zawjatak, pindi utakapomuingilia mkeo, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, amdan, kwa makusudi, biduni udhurin, pasi na udhur. Kaidi hiyo, maana inawezekana kumbe mtu akamuingilia ahli yake katika mchana wa Ramadhani kwa udhuru. Udhuru ni nini? Ni kama kukusahau, kasahau, au kutezwa nguvu, akatezwa nguvu, mukrah, kawekewa mtoto wa bunduki, utafanya hichi kitendo na mkeo au tukutoe ubongo, tumwage ubongo sasa hivi. Ana ruhusa sasa ya kufanya ili kuisalimisha nafsi yake. Au akawa ni jahil bil hukm, aljahl, akawa ni mjinga, hajui, yana inafaa tu kwamba tulichofunga ni kula na kunywa, ama hiki si mke wangu bwana, kwani ninazini? Kama ni hawara huko labda, lakini wewe mke wangu kabisa, nimekuoa kwa ndoa na mahari nimelipa keshi, unanzuiliaje? Ikawa hajui maskini. Huo ni udhuru sasa, kama alikuwa hajui. Sasa unapomwingilia mke wako katika mchana wa Ramadhani kwa makusudi bila ya udhuru, kuna haya yanawajibika juu yako. Fa inna alaika kafaratan, kwani hakika inawajibika juu yako kafara, lazima ufanye utekeleze adhabu hizi. Wahia, nayo hiyo kafara, itqu raqabatan, ni kuacha huru mtumwa. Fa in lam tastati' fa innaka yajibu alayka sawmu shahrayn mutatabi'ain, na ikiwa hutoweza na ikiwa huwezi wewe, basi hakika wewe inawajibika juu yako kufunga miezi miwili hali ya kuwa ni yenye kufuatana. Fa in lam tastati', na ikiwa huwezi, fa in lam tastati' as-sawma, na ikiwa huiwezi funga, fa in lam tastati' as-sawma shahrayn mutatabi'ain, na ikiwa huwezi kufunga miezi miwili yenye kufuatana, wajaba alaika an tut'ima 60 miskinan, inawajibika juu yako Kuwalisha wakashiba maskini 60. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam amara al-mujami'a bidhalik, kwa sababu hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuamrisha yule aliyefanya tendo la ndoa kwa jambo hilo, kwa hizi kafara, na hata pale aliposhindwa alimtolea ile kafara, akachukua akaenda kaila mwenyewe, kwa sababu ni mustahiki. Lakini kuna kitu kilitolewa, mambo hayakupita hivi hivi. Na vile vile wewe sasa. Kisha shaka anasema wa idha kanat almar'atu mutawi'atan, na pindi atapokuwa mwanamke ni mwenye kuitika kutoa ushirikiano wa lile tendo. Wa idha kanat almar'atu mutawi'atan, na akiwa mwanamke ni mwenye kuitika kwa lile jambo, wa biduni udhurin, na pasi na udhuru wowote, kama ni udhuru ambao tumezitaja. Sheikh anasema fa inna alaiha aidan alkafara, basi kwa hakika iko juu yake vile vile kafara. Tumesema hii ni kauli ya nani? Kauli ya baadhi ya wanawachuoni, mwanamke akiwa ametoa ushirikiano au yeye amekuwa ni sababu, wa ila, na kama si hivyo, kafara itakuwa ni wajibu wa wewe mume peke yako. Fa inna alaiha kafara karrajul. Jambo la tatu ambalo Sheikh anatunasihi hapa, wayajibu alayka huwa ar-rajulu wa ayyatuha al-mar'atu mimman hasala minhum al-jima'u fi nahari Ramadhan biduni udhrin an tatuba ila Allah ta'ala min hadha adh-dhanb al-'azim بانتهاك نهار رمضان بالجماع. ويجب عليك أيها الرجل، na kuna wajibika juu yako ewe mwanaume, wa ayatuha almar'atu, na ewe mwanamke, mimman hasala minhum, miongoni mwa wale ambao kumepatikana kutokea kwao aljima'u, kufanya tendo la ndoa, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, biduni udhurin, pasina udhuru, basi panawajibika kwa watu kama hawa, mke na mume, antatuba ila Allah, unawajibika juu yako bwana, ewe mwanamke na ewe mwanaume, kutubia nyinyi kwa Allah, antatuba, kutubia wawili nyinyi kwa Allah Taala, min hadha dhambi alazim, kutokamana na hili dhambi kubwa, bintihaki nahari Ramadhana biljimaa, kwa kuhujumu mchana wa Ramadhani kwa kulifanya tendo la ndoa, kwa kufanya hujuma hii, kadhalika kuliingia jambo hili katika mchana wa Ramadhani kunawajibisha kuleta tauba. Rabi'an, kipengele cha nne, alaikuma ayuha ar-rajul wal mar'atu alladhi jamaa fi nahar Ramadhan biduni udhrin an tasuma yawman makanahu qada'an. I wallah, alaikuma, ni juu yenu nyote wawili, ayuha ar-rajulu, ewe mwanaume, wal mar'a, na ewe mwanamke, ni juu yenu nyote wawili, ayuha ar-rajulu, ewe mwanaume, wal mar'a, alladhi, ambaye jamaa fi nahar Ramadhan, aliyefanya tendo la ndoa katika mchana Ramadhani, biduni udhurin, pasi na udhuru wowote, inawajibika juu yako mtu wewe, iwe ni mwanamke au ni mwanaume, umeshiriki tendo la ndoa katika mchana Ramadhani, inawajibika juu yako antasuma yauman makanahu qada'an, uifunge siku moja mahala pake ile siku uliyofanya tendo la ndoa, qada'an, kwa ajili ya kulipia, kwa ajili ya kulipiza, unalipa kile ulichokiharibu. Inawajibika kwa kufunga siku moja mahala pa ile siku ambayo uliitumia kwenye tendo la ndoa, qada'an, kwa ajili ya kulipiza deni. Kwa hivyo ile siku inalipwa, na siku ambayo ukifanya kafara, basi kafara iko na ile siku utaifunga katika masiku mengine, na kile unavyokariri kufanya ndivyo kafara inavyojikariri na ndivyo deni linavyoongezeka.
Fanya siku ya pili ina kafara yake, na utakuwa unadaiwa siku mbili, wa hakadha. Li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala lilmujami', alisema kumwambia yule aliyefanya jimai, wasum yawman makanahu, na ifunge siku moja mahala pake, mahala pa hii siku uliyoiharibu. Rawahu Ibn Majah. Wa alaykuma at-tauba ila Allah, na ni juu yenu tauba kwa Allah. Anakariri na kusisitiza. Khamisan, jambo la tano, ihdar ayuha almuslim min al-iftari fi nahar Ramadhan biduni udhrin. Nasaha nyingine ya tano muhimu kabisa kwetu sisi ambao tumediriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ihdar ayuha almuslim, tahadhari ewe Muislamu, min al-iftari fi nahari Ramadhan, kutokamana na kufungua katika mchana wa Ramadhani, biduni udhrin, pasi na udhuru. Hizi ni nasaha zinaelekezwa sasa kwa makobe, majitu ambayo yanakula hovyo tu katika mchana wa Ramadhani bila udhuru wowote, na saumu zinawajibika juu yao. Sheikh anasema tahadhari, tahadhari ewe Muislamu kutokamana na kufungua katika mchana wa Ramadhani pasi na udhuru wowote. Lianna dhalika dhanbun adhimun, kwa sababu hakika jambo hilo ni dhambi kubwa, kabiratun min kabairi dhunub, ni kubwa hilo dhambi, miongoni mwa madhambi makubwa kabisa, dhambi zito, wewe kula katika mchana wa Ramadhani pasi na udhur. Waqad qala al-Bukhari wa yudhkaru an Abi Hurairata rafa'ahu, na kwa hakika amesema al-Bukhari, na maneno haya wanasema yamekuja katika al-Adab al-Mufrad, sio katika sahih, ay fi al-Adab al-Mufrad. Waqad qala al-Bukhari, na kwa hakika amesema al-Bukhari, wa yudhkaru an Abi Hurairata, na inatajwa, ametumia taghyiru sigha, wa yudhkaru wa yuqalu. Lugha hizi zinaashiria kutokuwa madhubuti riwaya. Sighatul jazmi lis-sahihi wal hasan wa sighatu at-tamrid lima siwahuma. Wa yudhkaru an Abi Hurairata rafa'ahu, na panatajwa kwamba kutokea kwa Abi Huraira ameinyanyua hadithi hiyo kwa kauli hii ni marfu'un ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala haijaishia kuwa ni athar peke yake, ni kauli ina hukumu ya rafu. Inasemaje? Man aftara yawman min ramadhana, yoyote atakayefungulia siku moja tu katika Ramadhani, min ghairi udhrin, pasina udhuru wowote, wala maradhin, wala pasina maradhi, hakuna ugonjwa, lam yaqdihi siyamu dahr, haitoilipa funga hiyo moja funga ya mwaka mzima. Lam yaqdihi siyamu dahri, haitoilipia funga ya mwaka mzima. Wa insamahu, na hata kama ataufunga huo mwaka mzima, haitokuwa na kile kiwango cha hiyo siku moja aliyoiacha katika Ramadhani kwa makusudi, haiwezi kulipwa kwa siamu za mwaka mzima, kwa kuwa umefanya kwa makusudi. Wabihi qala Ibn Mas'ud, na kwa kauli hii amesema Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud. Haikuwa ni kauli ya Abu Huraira peke yake, kadhalika ni kauli iliyonukuliwa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kadhalika. Bali wamesema wanawachuoni wengine, waqala Sa'id ibn al-Musayyib, na amesema Sa'id ibn al-Musayyib والشعبي وابن جبير، سعيد بن جبير وابن جبير وهو سعيد كمن، وإبراهيم النخعي hapa alipo وإبراهيم النخعي، وقتادة ابن دعامة السدوسي، وحماد ابن زيد يقضي يوما مكانه، atalipiza siku moja mahala pake. Almuhimu, kuacha siku moja katika Ramadhani kwa makusudi ni dhambi zito.
Baadhi ya maulama wa kisahaba wanaona siku hii hailipiki hata kama ukifunga mwaka mzima. Wengine katika wanawazuoni wanaona kwamba itatosheleza kulipiza siku moja mahala pake, maa kathrati alistighfar wa tauba, pamoja na kukithirisha istighfar na tauba. Na hii ndiyo kauli ya wengi katika at-tabi'in kwamba hiyo siku moja itatosheleza, yaqdi yawman makanahu. Sadisan, jambo la sita ambalo Sheikh anatuambia hapa, intabih ayuha ar-rajulu wal mar'a min aljima'i fi nahar ramadhana bidun udhrin, hebu zindukana ewe mwanamume na mwanamke, min aljima'i fi nahar Ramadhan, kutokamana na kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, biduni udhrin, pasi na udhuru wowote. Wakadhalik, sikiliza hilo jambo muhimu sana Wakadhalika, na vile vile, la yakunu aljima'u qariban min tulu'i alfajri, usicheze kwenye hatari, usichezee sharubu za simba na wala usirukeruke katika ukingo wa shimo, unaweza ukaporomokea kwenye shimo. Sheikh anasema wakadhalika, na vile vile, la yakunu aljima'u qariban min tulu'i alfajri, isiwe jimaa ni karibia na kuchomoza alfajiri. Usisubirie zimebakia dakika 7 8, lakini bado kuna dakika 5 Huelewi hapo, tayari jinamizi limekushika, unasema kuna dakika 8 nyingi sana hizi. Unajuaje? Pengine safari ikawa safari ngumu, unaweza usifike haraka, si ndio? Sasa hilo pia la kuchunga kumbe. Wakadhalika la yakunu aljima'u qariban min tulu'i alfajri, na vile vile isiwe hiyo jimaa ni karibia na kuchomoza alfajiri, bihaithu yatlu'u alfajra wa anta tujami'u zawjatak, kwa kiasi ambacho inachomoza alfajiri na hali ya kuwa wewe unamuingilia mkeo. Alfajiri ya swala imeingia, ya kuacha mambo yenye kufunguza ishaingia alfajiri hiyo, wewe bado unarindima malima tu. Kwa nini? Kwa sababu umechelewesha jambo. Usifanye hivyo. Kwa nini? Lianna ba'd alulama yara, kwa sababu hakika baadhi ya maulama wanaona anna an-naz'a min aljima'i yu'tabaru jima'an. Naam, na hii ni kauli ya baadhi ya ulama. Lianna ba'd alulama'i, kwa sababu hakika baadhi ya maulama yara, wanaona anna an-naz'a min aljima'i, kwamba hakika sehemu ndogo itokanayo na huko kuingilia, yu'tabaru jima'an, inazingatiwa ni kuingilia kwenyewe. Usije ukasema bado dakika 5 tu nachovya tu. Huko kuchovya hata kama hujatema mate ndio kuingilia huko. Nafikiri watu wazima mnaelewa ni. Si kuna wakati wasema labda umpumzishe huyo bwana mkubwa, huko kufanya hivyo ni jimaa. Wako wanaochua wanaona kule kufanya kidogo tu, kwa maana kudirikiwa na alfajiri hali ya kuwa umefanya sehemu ndogo katika jimaa, ndio umefanya jimai. Yaani mfano alfajiri inaingia, ule muda wa fajiri wa kwanza ndio unaingia na wewe ndio unamalizia. Maadamu alfajiri imediriki sehemu ya jimaa, hiyo ndiyo jimaa. Unaelewa maneno? Kwa hivyo jiepushe kuchelewa chelewa. Lianna baadhi alulama yara, sababu baadhi ya maulama wanaona anna an-naz'a min aljimaa, kwamba sehemu ndogo itokanayo na jimaa yu'tabaru jima'an, inazingatiwa ni jimai. Kwa hivyo usije ukasema lakini wala sikutumia muda mrefu, ni kufumba na kufumbua tu ndio hiyo hiyo jimaa. Unaleta story tu hapo, lakini ushaharibu. Sasa shekhe anakuambia wakati uko nao shekhe, wa idha aradta jimaa zawjatika fayakfika al-lailu, na pindi utakapotaka wewe Kumuingilia mke wako unakutosha wewe usiku, usiku mrefu wafanya nini? Mpaka tia maji tia maji unatafuta hatari, eh? Wa idha aradta jimaa zawjatik, na pindi utapotaka kumuingilia mke wako, fayakfika al-lailu, na unakutosha wewe usiku. Wala tata'arrad lima harrama Allahu alayk fi an-nahari bintihaki hurmata nahari Ramadhan. Wala tata'arrad, na wala usijitokeze mbele mbele ukajitia ujasiri, na wala usijitokeze wewe au usiyatokezee wewe lima harrama Allahu alayk, kwa yale ambayo ameharamisha Allah juu yako, fi nahari, katika mchana, bintihaki hurmata nahari Ramadhan, kwa wewe kuhujumu utukufu na zuio la mchana wa Ramadhan. Sheikh anasema kun yaqidhan lihadhihi almas'ala, kuwa ni mwenye kuamka, kuwa hadhir bwana. Kun yaqidhan, kuwa ni mwenye kuamka, hadhiran, katika kuzindukana na masala haya. Kun yaqidhan lihadhihi almas'ala, kuwa ni mwenye kuamka, kuwa hadhir kwa masala haya. Wakadhalik, na vile vile, anti ayatuha almar'a, wewe mwanamke chukua tahadhari. Mwanamke pia amkumbushe mume wake haya mambo ya kidini, sio kuwa mtu mwepesi tu anakuwa na anakubali kila jambo kirahisi. Tuguse darasa nyingine kidogo. Athani ashara, darasa la 12, mudarasatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alqur'ana fi Ramadhan. Masiku yamekwenda haya, ni vizuri kukaa msikitini pia. Allahumma mwenye udhuru ataenda. Athani ashara, darasa ya 12, mudarasatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alquran, kujifunza kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudarasa ni kitendo cha kuisoma Qur'ani mbele ya mwalimu. Mudarasa ni mutalaa, mutalaa amama almuhaffidh walmurattil. Mudarasatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, KUISOMA KWAKE MTUME sallallahu alaihi wasallam alquran fi Ramadhan, katika Ramadhan, namna Mtume alayhi salam alivyojifunza Qur'ani katika Ramadhan. Qala Allah ta'ala utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Al-Ankabut aya 45. Allah subhanahu wa ta'ala, shekhe ameanza na aya hii, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, kisome ewe Muhammad. Maelekezo haya anapewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab, kisome ewe Muhammad kile ambacho kimefunuliwa kwako katika kitabu, wa huwa alquran. Aelekezwa alayhi salatu wassalam aisome Qur'ani, wa aqimis salah, na isimamishe sala, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika sala inakataza kuhusiana na machafu na maovu. Wala dhikrullahi akbaru, na utaji wa Allah ni mkubwa zaidi. Qala ahlu tafsir ay min ghairihi min at-ta'at, utaji wa Allah ni mkubwa zaidi kuliko mengine katika mambo ya taa. Hakuna taa itafikia dhikrullah. Wala dhikrullahi akbar, na utaji wa Allah ni mkubwa zaidi, ay min ghairihi min at-ta'at. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, na Allah anayajua yale ambayo mnayafanya, ay ma ta'malun. Ndio maana yujazikum bih, Allah anawalipa kwa mambo hayo kwa sababu anayajua. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na kutokea kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, hiyo aya katika suratul Ankabut iko wazi, Mtume alayhi salam anaelekezwa kukisoma kitabu cha Qur'an. Eh wallah. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutokea kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ajwada nnas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mkarimu zaidi katika watu. Wa kana ajwadu ma yakun, na alikuwa ni mkarimu zaidi pale ambapo anakuwa fi Ramadhan, katika Ramadhan. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa ni mkarimu zaidi pale ambapo anakuwa katika Ramadhan. Wakati gani? Hina yalqahu Jibril, pindi anakutana naye Jibril. Hina yalqahu Jibrilu, pindi au wakati anakutana naye Jibril, wakati Jibril anamjia Mtume alayhi salam. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin, na alikuwa Jibril anakutana naye katika kila usiku, kila usiku Jibril anamjia Mtume alayhi salam. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin, na alikuwa anakutana naye anamdiriki yeye katika kila usiku min Ramadhana, kutokanao na Ramadhan. Fayudarisuhu alqur'ana, na anamfundisha yeye Qur'ani, ay fayuallimuhu wa yuqri'uhu, anamsomesha na anamlakinisha Mtume alayhi salam Qur'an. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawkid, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hakika hasa ajwadu bil khairi, ni mwenye wepesi zaidi katika khairi. Kwenye kumi la mwisho baadhi ya riwaya zimesema fala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa uhakika hasa ajwadu bil khairi, ni mwenye wepesi zaidi katika khairi, min ar-ri'il mursala, kuliko upepo ulioachiwa. Kasi ya upepo pia haifikii kasi ya Mtume alayhi salam katika khairat, katika mwezi wa Ramadhan. Rawahu al-Bukhari. Sheikh anasema fa ya ayuha al-abd, ewe mja, ihtamma bimudarasati al-Qur'ani fi shahr Ramadhan, ewe mja atilie umuhimu kwa KUISOMA Qur'an, kujifunza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhanu huwa ash-shahru alladhi unzila fihi al-Qur'an, Ramadhani ndiyo mwezi ambao imeshushwa ndani yake Qur'an. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Mwezi wa Ramadhan na ndio mwezi wa kufunga huo. Shahru Ramadhan alladhi, mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi al-Qur'an, imeshushwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, hali ya kuwa ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda wal furqan, na ndiyo ubainifu wa waziwazi utokanao na uongofu, wal furqan, na ndiyo kipambanuzi hiyo Qur'ani, baina alhaqi wal batil. Al-Baqara aya 185. Wajitahid an tatadarasa al-Qur'ana ma'a ba'dhi talabati al-ilm. I wallah, najitahidi wewe kujifunza Qur'ani. Wajitahid, sikiliza nasaha ayuha saim, ewe mfungaji wa Ramadhani. Wajitahid, najitahidi, an tatadarasa al-Qur'ana, wewe kujifunza Qur'ani, ma'a ba'dhi talabati al-ilm, pamoja na baadhi ya wanafunzi wa ilmu. Fanya mutalaa na wao. Ukiwapata wanafunzi kwenye halqa, kwenye kikao cha kusoma Qur'ani, pana wanafunzi wenzako mahodari, ikawa mnashirikiana kwenye usomaji wa Qur'ani na kwenye kufanya mutalaa na kufundishana, hilo ndio bora zaidi. Jitahidi katika hilo. Wakadhalika almar'a, na vile vile mwanamke, tatadarasu alquran, anajifunza na kuitalii Qur'ani, maa baadhi talibati alilm, pamoja na baadhi ya wanawake wasomi wa ilmu. Mwanamke naye atafute kikao cha wanawake wenzie. Kuna madrasa mathalan, watu wanajifunza Qur'ani katika Ramadhan, watu wanafanya mutalaa wa Qur'ani, wanafunzi wanakutana hapo na kufanya murajaa, wanatalii. Awatafute wanawake kama hawa akae nao.
Talibatu alilm. Kisha anaendelea na nasaha zake, litastafida mimman tudarisuhu alquran, ili upate faida wewe. Maneno yake yamerudi kwako sasa. Litastafida, ili ufaidike wewe, mimman tudarisu alquran, kutokea kwa yule ambaye unaisoma kwake Qur'ani. Mimman tudarisuhu alquran, kutoka yule ambaye unaisoma kwake au unaifanyia mutalaa kwake Qur'ani, ili upate faida. Wa annahu, na kwamba yeye mtu huyo ambaye wewe waisoma kwake Qur'ani, yubayinu laka, anakubainishia wewe baadha ma tahtajuhu, baadhi ya yale ambayo unahitajia, min alwuqufi wa nahwiha, katika visimamo na mfano wake. Ndio uzuri wa kusoma Qur'ani na wenzio katika talabatul ilm, utafundishwa adabu alwaqf walibtida, adabu za kusimama katika usomaji na adabu za kuanza, wapi usimame kwenye kisomo chako na wapi uanze. Hizi ni ahkamu at-tajwid, zafundishwa min al-madd wal-qasr wal-waqfi wal-ibtida, ikiwemo hukumu za madda, namna ya kuvuta, na hukumu za kutokuvuta al-qasr, na mambo ya kusimama kwenye kusoma Qur'ani na wapi uanze kisomo chako cha Qur'ani. Zote hizi ni ulumu za Qur'ani. Kwa hivyo huenda wewe ukapata faida kutoka yule ambaye unaisoma kwa Qur'ani, annahu yubayinu lak, kwamba hakika yeye anakubainishia wewe baadhi ma tahtajuhu, baadhi ya yale ambayo unayohitajia, min alwuqufi wa nahwiha, au yufiduk, au akakufaidisha wewe huyo mwenzako ambaye unasoma naye, au yufiduka, au akakufaidisha wewe, idha kunta talhanu fil qur'ani, ikiwa wewe unakosea, ay tukhti'u, ikiwa wewe unakosea kwenye Qur'ani, fayusawibu laka al-akhtaa wa ghaira dhalika, na anayasawazisha kwako wewe makosa na yasiyokuwa hayo katika mambo mbalimbali ya hukumu za usomaji wa Qur'ani. Soma na walimu, usijitie kisoi, unakaa mwenyewe tu unasoma unavyojua wewe, haijulikani wasoma Qur'ani au wazungumza lugha ya kwenu, herufi hazibainiki zinapotoka. Walimu wamejaa tele, unawafahamu, ikhwa wamekutangulia kwenye Qur'ani, kaa nao. Unajitia kwenye kona kule peke yako, alafu unasoma kimya kimya, unajitia una khushu'. Toa sauti watu wasikie mawe hapo unavobamiza. Sasa kuna fursa ya wewe kujifunza. Thaniyan, jambo jingine, Ramadhanu kulluhu waqtun fadil, Ramadhani yote ni wakati wa fadhila. Anasema Ramadhanu kulluhu waqtun fadil limudarasati alquran, Ramadhani yote ni wakati bora kwa ajili ya kujitaalamisha Qur'an. Walakin, lakini mudarasatu alqur'ani billayli afdal, lakini kujitaalamisha Qur'ani katika wakati wa usiku ni bora zaidi. Kusoma Qur'ani muda wote katika Ramadhani ni jambo bora, kwa sababu Ramadhani ni kipindi bora chenye fadhila, lakini usiku wa Ramadhani ndio penyewe kwenye kusoma Qur'an. Fajitahid an tatadarasa alqur'ana ma'a ghayrika billayl, basi jitahidi kujifunza wewe Qur'ani pamoja na mwingine asiyekuwa wewe katika usiku. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana Jibrilu yalqahu kulla lailatin min Ramadhan, alikuwa Jibril anakutana naye kila usiku wa Ramadhan, fayudarisuhu alqur'ana, na anamsomesha yeye Qur'an. Thalithan, ihris an takuna mudarasatu alqur'ani kulla lailatin min Ramadhan, pupia basi, ihris, pupia, an takuna mudarasatu alqur'ani, kuwa huko Kujifunza Qur'ani kila laila min Ramadhan, ni katika kila usiku wa Ramadhan. Fala tatruk ayya lailatin, usiwache usiku wowote ule. Bal kun mudarisan lilquran kulla lailatin min layali shahr Ramadhan, bali kuwa wewe ni mwenye kujifunza Qur'ani. Bal kun mudarisan lilquran, bali kuwa wewe ni mwenye kujitaalamisha Qur'ani kulla lailatin, katika kila usiku, min layali shahri Ramadhana, katika nyusiku za mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Taasiyan, kwa ajili ya kuiga, bimudarasati Jibrila linnabii sallallahu alaihi wasallam, na utaalamishaji wa Jibrili kumtaalamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam lilquran, kumtaalamisha hiyo Qur'ani kila laila, katika kila usiku. Rabi'an, waqum anta biqira'ati alquran wahdak idha tayassara lak. Sasa usiokadhani kwamba kusoma Qur'ani mwenyewe haifai mpaka utafute kikundi. Yafaa ikiwa unajua, tulia, mwagika kwenye Qur'ani, vuta Qur'ani yako, ajizaa zako. Kuna vidume saizi wanakimbilia khatma ya tatu kwenye Qur'ani. Wako watu waja wa Allah, watu wanakimbilia khatma ya tatu, wengine ya nne, unaona. Na kuna mwingine hakumbuki amesoma aya ngapi, ni mbili, ni moja, hajawahi wala hajui kama yupo tu. Kuna Waislamu wamelala kweli kweli, nasallallahu salam, uzembe wa hali ya juu. Waqum anta, nasimama wewe, biqiraati alquran, kwa kuisoma Qur'ani, wahdaka, peke yako, hali ya kuwa peke yako, idha tayassara lak, pindi ikiwepesika kwako wewe. Wahawil, najitahidi, an takhtima alqur'ana iddata marratin fi Ramadhan, wewe kuihitimisha Qur'ani mara kadhaa. Jitahidi kuimaliza Qur'ani, umesoma mwanzo mwisho, mwanzo wa msahafu mpaka mwisho wa msahafu. Jitahidi kuimaliza Qur'ani mwanzo mwisho mara nyingi, iddata marrat fi Ramadhan, mara kadhaa katika Ramadhan. Wa idha kunta tajidu nashatan, na ikiwa wewe unapata uchangamfu. Wa idha kunta tajidu nashatan, na ikiwa wewe unaupata uchangamfu, fi qiraati alquran, katika usomaji wa Qur'an. Pana makosa ya kiuandishi hapo, ameandika fa aqra'ahu, ni kosa. Faqra'uhu, ndio sawa sawa. Faqra'uhu fi kulli sab'ati ayyam, basi isome hiyo Qur'ani katika kila siku saba, yani kwa uchache kwa wiki huo umeimaliza Qur'ani. Na wanasema ulama, hiyo ndio tartili almustahsan, ndio usomaji wa Qur'ani wenye kupendeza ambao utakufanya wewe uzingatie unachokisoma, uzingatie maani za Qur'an, upate ibra, uweze kuleta tasbih kwenye aya za tasbih, uweze kufanya taawudh, kujikinga kwa Allah kwenye aya za adhabu, kufanya istighfar. Ukitumia usomaji huu wa kufanya khatma kwa wiki moja unakusaidia kwenye kuzingatia. Sheikh anasema wala tazidi ala dhalik, na wala usizidishe juu ya hapo, yani kumaliza Qur'ani chini ya siku saba, kwa yale makatazo yaliyokuja ya kukatazwa kuisoma Qur'ani chini ya siku ngapi? Ya siku tatu, 3 ayyam, aqal min 3 ayyam. Lakini tulisoma hapa maneno ya Imam al-Hafidh Ibn Rajab kwenye ule muhadhara wetu, na kwenye baadhi ya madarasa tumerudia hayo. Hili linafaa kumaliza Qur'ani chini ya siku saba, bali chini ya siku tatu, katika nyakati zenye fadhila kama Ramadhani, na katika ardhi zenye fadhila kama Makka. Nani amesema maneno hayo? Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali. Na kuna waliomuunga mkono katika wanawachuoni juu ya kufaa jambo hilo. Miongoni mwao ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kwa hivyo yafaa kwa kuzingatia vipindi na mahala. Wala tazidi ala dhalika, na wala usizidishe juu ya hapo.
Shekhe wetu hii ndio rai yake. Li hadithi Abdullah ibn Amr, na hiyo ni kwa hadithi ya Abdullah ibn Amr qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iqra alquran fi shahrin, isome Qur'an. Mtume alayhi salam anamwambia Abdullah bin Amr, na alikuwa katika waandishi wa wahi na katika wasomi wazuri wa Qur'an. Iqra alqur'ana fi shahrin, isome Qur'ani katika mwezi mzima, ndani ya mwezi mmoja. Qult, nikasema, Abdullah bin Amr anasema inni ajidu quwwatan, mimi ninapata nguvu ya kusoma chini ya huo mwezi, nikaimaliza Qur'ani chini ya huo mwezi, ninayo juhudi na nguvu. Hatta qal, hadithi ni ndefu, shika ameikata, mpaka ikafikia mahali Mtume akasema kumwambia Abdullah bin Umar, faqra'uhu fi sab'in, basi isome Qur'ani ndani ya siku 7, wiki moja. Hakikisha umeimaliza Qur'ani ndani ya siku 7 tu, wala tazidi ala dhalik, na wala usizidishe juu ya hapo. Wanasema kuzidisha hapo ina maana ya kupunguza, Isiwe chini, isiwe chini ya. Naam. Rawahu Sheikhan, hadithi hii ipokea Sheikhan. Wa inda Muslim qal, na kwa riwaya Imam Muslim amesema faqra'uhu fi 20 lailatan, isome hiyo Qur'ani katika usiku 20, ndani ya siku 20, sia, kwa maana hakuongeza zaidi ya hapo. Riwaya Imam Muslim imeishia hapo, lakini inda riwaya ambayo ni muttafaqun alayhi imetaja siku 7, yafaa kushuka mpaka siku 7. Rawahu Muslimun, amepokea Imam Muslim. Bali kwa kauli ya wengi katika wanawachuoni inafaa hata siku 3 au chini ya hapo. Katika wakati gani? Katika nyakati za fadhila kama Ramadhani, na katika maeneo yenye fadhila kama Makka. Ukitoa nyakati zenye fadhila na maeneo yenye fadhila, muda mchache wa kuimaliza Qur'ani ni siku 7, sio chini hapo. Lazima uelewe maneno ya wanawachuoni. Tumeelewana? Sasa tutakuja kuendelea darasa ijayo kuanzia nukta ya 5. Khamisan, litakun qira'atuka lilqur'ani kama yali. Na ni darasa yetu ya kesho insha Allah taala. Bihadha alqadri kifaya, wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.